Mimi naitwa Alberto Filipo Mwinuka, ni katibu wa machinga wa Mwanjelwa. Pamoja na changamoto tunazokabiliana nazo nyingi za maeneo, kwanza tunaishukuru sana serikali kwa kutambua matatizo yetu kwa ujumla. Tumekuwa tukihangaika maeneo ya kufanyia biashara zetu, lakini serikali hii imekuja imeliondoa hilo tatizo. Tumeshirikiana na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya mpaka pale tulipofikia. Lakini tunashukuru sana, pamoja na kupata maeneo ya kufanyia biashara, changamoto iliyo kubwa kwa sasa hivi ni mitaji. Kwa tunaomba serikali itazame sana kundi la machinga. Machinga ni kundi kubwa sana ambalo yani hawana kazi za msingi zaidi, kinachowasumbua zaidi sana ni mitaji. Kwa hiyo naomba serikali kama inatusikiliza hapa tulipo, tuna kundi kubwa. Kwa mfano pale sokoni tuna watu karibu 600 ndani ya soko lile, lakini pamoja na kupata eneo mitaji inatusumbua. Tunaomba serikali tusaidie mitaji, vijana wafanye kazi. Vijana wa machinga ni watulivu kama watakuwa na mitaji. Tunaomba tu ituangalie kwa kundi hilo.
Na sasa nimejitoa kwa ajili yenu kwamba tutaanzisha sakosi ya machinga na sisi Mbeya. Sawa jamani? Na mwezi wa 7 wataalamu wote na kuanzia wa serikali wale, nitaongea na mkuu wa mkoa, nitaongea na mkuu wa wilaya, mimi nitakuja kuizindua hiyo sakosi. Mwanze mchakato sasa. Kwa hiyo kwa nini sakosi? Sakosi pekee ndio itawaweza nyinyi wanachama wa machinga kukopa. Sawa jamani? Na nawahakikishieni mkiwa na vikundi kama hivi, mkawa na msimamo wa kutengeneza familia bora kwa mahitaji yetu wenyewe wa machinga, na mimi nipo ndugu yenu machinga mwenzenu. Sawa jamani? Ninawahakikishieni mtafanya vizuri sana. Kwa hiyo nawahakikishieni sakosi yetu itakuwa salama kama tulivyofanya ya bodaboda, ya bajaji, na ya sasa tuko ya machinga. Isichukuliwe kisiasa. Ambaye hatataka awaachie vijana waji mwae mwae na sakosi. Sawa jamani? Waonyeni wanasiasa, waonyeni wana, waambieni wasiingie kwenye issue ya kumwezesha mtu akatuletea siasa. Sawa? Tunataka waongeze kutoka pale kwa Mwasalia alipoongeza, walete hela kwenye sakosi. Hiyo ndio adabu kwa Mungu. Sio kuleta maneno. Usilete. Nafikiri mmenielewa ninachoongea.
Ndio.
Sasa tutakiwa tuende kwa maagizo tu. Kwamba sisi tunataka kuwainua vijana wetu wa Mbeya. Sawa? Masiasa huko peleka huko. Tuchape kazi. Tuchape
kazi. Jina langu naitwa Mohamed Mrisho Kilagu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Machinga Mwanjelwa. Kilichoanza nashukuru kwa uongozi uliokuwepo hapa jijini Mbeya. Tunaushukuru sana kutusaidia sisi Machinga ya chini. Afu tena la pili namshukuru Bwana Ndele, namshukuru sana, ametusaidia sana. Hii itakuwa kama awamu ya pili anakuja kutusaidia. So machinga, nafikiri wa machinga wote waelewe, lakini sisi tulikuwa nini tunaelewa sana msaada wake mkubwa sana tumeupata kutoka kwake mpaka kufikia hatua tulofikia sasa hivi katika mapambano yale kutaka kuondolewa mbali pale ndani. Nafikiri yeye alikuwa kipao mbele sana, katusaidia sana yani, kashika kidedea mpaka anatufuata anasema vipi, vipi mnaendelea vipi. Mungu akusaidie, akupe baraka katika mpango wako wote. Akusaidie sana yani, Mungu akusaidie, akupe maisha marefu sana. Umetutetea sana sisi wa machinga. Na sasa mimi naona sina maneno mengi ya kuongeza, na nashukuru. Tunasubiri sikukuu ya muungano. Kwa muungano nafikiri vijana wa machinga walikuwepo hapo, tutafikisha ujumbe kwa machinga wenzetu. Tutaendelea vizuri na tutashangilia kwa pamoja. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu ampe baraka na ampe moyo wa imani ya kutujali sisi watu wale chini.
Mimi naitwa Jerry Mwatebera, ni mwenyekiti wa Machinga Mwanjelwa. Changamoto tulizokuwa nazo kwa ujumla, serikali ya awamu ya 5 imenifurahisha kwa sababu kwanza imekaa karibu na wanyonge. Siwezi kumsifu kwanza aliye chini, kwanza nianze na wajuu kwamba Mheshimiwa Rais watu waliotuletea, cha kwanza Mungu alimpa baraka, alitulia kuchagua. Mpaka mkuu wa mkoa kazi anayoifanya kwa mkoa wa Mbeya, amefanya kazi ambayo walio wengi imewashinda. Kwa sababu mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao naweza nikasema una laana, kwa sababu watu wake wengi asilimia 60 ni wapenda maendeleo binafsi ya kwao. Kwa kuwepo kwa huyu mheshimiwa mkuu wa mkoa amefanya kazi ile ambayo wananchi tunaiona. Vinginevyo kwa jiji letu ilivyokuwa na propaganda nyingi, kwa mkuu wa mkoa mwingine asingeweza. Lakini pia sintashindwa kumshukuru pia kwa kumtuletea mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni mtu ambaye wameunda timu ya pamoja na mkuu wa mkoa aharibu kile anachoagizwa. Kwa hao wawili namshukuru sana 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 Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuletea hao watu. Na ndio maana hata ili swala letu sisi la wamachinga kwamba tuondoke ndani ya soko, wengi tulikuwa tunajiuliza tunaondokeje?
Rais gani anaweza kukubali kwamba watu wako sokoni alafu watoke? Wanatoka wanaenda wapi? Lakini kwa sababu baada ya kuwatumia wataalamu wetu na wadau wa serikali, na yeye hicho kilio alikisikia, hakusita kuwatoa watu kwamba hebu mkawasikilize. Kwa nina imani katika haya niwashukuru sana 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 serikali yake kwa ujumla, kwa sababu pasipo yeye nina imani kisingetokea chochote. Lakini pia tunaiombea mno serikali ya awamu ya tano sana sana, kama sisi wa Machinga Mwanjelwa tunaiombea sana kwamba Mungu ailinde na Mungu aiongoze kupitia rais wetu. Niseme tu kwa kifupi, rais amenisikia kwa hilo. Asante.
Naam, tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya Muungano. Nini hasa wito wako kwa vijana na wakazi wengine kwenye mkoa wa Mbeya?
Mkoa wa Mbeya kwa ujumla tuko nyuma kimaendeleo kwa sababu ya siasa mbovu ambazo hazina mlengo wote wa kulia. Mara nyingi tunasikiliza propaganda za watu, na ndio maana leo utasikia huyu anasema mimi rais wa Mbeya, kwa sababu tu ameona watu wamekurupukia, wana muhemuko wa kupokea vitu ambavyo si vya busara wala havina maendeleo yoyote. Lakini mimi nimepata faida fulani baada ya kusogea kwenye makundi haya, kuona kwamba kumbe tunakurupukia vitu ambavyo si vya kweli. Leo unainuka unasema mimi ndo rais wa Mbeya, tukikwambia barabara ile iko hivi, wala hakuna ambacho unakifanya. Kwa naomba tu kwamba tunaenda huko, na naomba vijana wenzangu, ni lazima mtambue kazi ya serikali ya awamu ya tano, kazi yake ni nini? Kazi ya awamu ya tano ya serikali ya awamu ya tano ipo kwa ajili ya maendeleo ya mwananchi. Kwa ninaombeni vijana wenzangu, tupige kazi kama rais anavyosema kwamba hapa ni kazi tu.
Ari Richi Sanaa Arts Limited tuna printi mabango, t-shirt, stika, kalenda, vipeperushi, vikombe, kupamba magari, pikipiki, bajaji na kuchonga maua katika mbao, vioo, karatasi na kadhalika. Ari Richi Sanaa Arts Limited tunapatikana Soweto, Mbeya, jirani na Kiki Garage na GR Hotel.